Hatimaye wakili aliyetekwa nyara Profesa Hassan Nandwa amepatikana na anaendelea kupewa matibabu. Nandwa alipatikana eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui usiku wa kuamkia leo baada ya kutoweka kwa takriban majuma 2. Haya yakijiri huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na viongozi wa dini ya Kiislamu wakitaka majibu zaidi kutoka kwa polisi.
Baada ya siku 10 bila mawasiliano ya aina yoyote, Profesa Wilson Hassan Nandwa aliyetekwa nyara jijini Nairobi hatimaye yuko huru na ameungana tena na familia yake. Wakili huyu anayeaminika kutekwa nyara kwa sababu za kumwakilisha mshukiwa wa ugaidi Elgiva Bwire alipatikana katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui.
They spoke, but no much details in terms of where he was, his abductors, and what has been happening. We agreed to give him time to settle, to heal, and has indicated also probably to seek medical attention.
Mwanachuoni aliyewahi kutekwa nyara na kuachiliwa kwa misingi kama za Nandwa, Abdiwahab Abdisamad, aliyekuwa katika kikao cha leo akifichua kuwa anayajua mengi, lakini yote yalikuwa maisha magumu mikononi mwa watekaji nyara.
One of the conditions, don't talk to the media, don't talk to African, regional issues. Also don't take us to court. These are the conditions, in fact, they put forward. And I don't know how to deal with it. I don't know how to do it. Still, I'm psychologically disturbed.
Viongozi na wanaharakati wakisisitiza kuwa haki za kimsingi za kiongozi huyu wa kidini na wakili zilikiukwa.
They should not be extrajudicial processes in anything, because otherwise there'll be no meaning to the rule of law.
And we should take comfort that Professor is safe and sound, but alarm bells should be ringing in the heads of every sane, law-abiding Kenyan that tomorrow it could be you or me picked from a street, and you might not come back.
Chama cha wanasheria nchini sasa kikitoa makataa ya siku 30 kwa Rais Uhuru Kenyatta kufanya mabadiliko katika idara ya usalama, la sivyo waelekee mahakamani.
Tushtaki rais pamoja na mwanasheria mkuu, mahakama yaamrishe kwamba hao viongozi wa juu Matiang'i na ndugu zake katika idara ya usalama hawana hulka ya kutosha, hawana nidhamu ya kutosha kuongoza idara muhimu kama idara ya usalama.
Profesa Hassan Nandwa ambaye hadi kufikia sasa hajazungumzia madhila yake wala kusema alikuwa ametekwa nyara na nani, anaaminika kutekwa nyara kwa sababu za kumwakilisha mshukiwa Elgiva Bwire katika kesi ya ugaidi iliyomkabili. Bwire ambaye pia alitekwa nyara tarehe sawa na ile aliyetekwa Nandwa angali kuachiliwa wala kuwasiliana na familia yake. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.